Let me say that after a very long time that we haven't met here, kwa muda mrefu ambao hatujaonana, bahati mbaya ama bahati ambayo hatukuitarajia ni kwamba tunakuja na habari ambazo sio nzuri na sio salama kwa dunia kwa sasa, ambapo ile mazungumzo yalikuwa yakiendelea kati ya nchi ya Iran pamoja na Wamarekani kule Palestina, kule kwenzetu kule ambayo ni nchi pia vile vile ya Asian country pia wamefika mahali ambapo wamezungumza kwa pamoja na kusema kwamba mazungumzo hayo hakuna pande yote iliyoweza kukubali kwa upande mwingine. Hivyo basi ni dhahiri shahiri ya kwamba kwa sasa vita vitaendelea baada ya kupumzika ama kwa baada ya kwamba zile siku 21 ambazo zilikuwa zimewekwa kwa minajili ya kwamba mazungumzo haya yaweze kupewa nafasi ili yaweze kutekelezwa ndani ya Pakistan pale, mwisho wa siku hakuna yeyote ambaye amekubaliana na mwenzake kwa matakwa yake ambayo yanataka. Na nchi ya Amerika vile vile imetoa kauli kupitia yule ambaye ni rais wake, mwanachini wa rais wa Donald Trump, ameweza kuzungumza na wanahabari ule wakati ambapo alikuwa akitoka nchini kule Pakistan akirudi zake Amerika, ambako alikuja na kusema kwamba nchi ya Iran haikukubaliana kamwe kabisa na matakwa yao hao kama Amerika. Hivyo basi mazungumzo hayo ambayo yalichukua masaa 21 hayakuweza kufanikiwa. Hivyo basi alisema kwamba anarudi zake Amerika akijua dhahiri shahiri ya kwamba mazungumzo haya hayakufua dafu.
We have been at it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on.
So the bad news was that the agreement wasn't met up.
And we've made it as clear as we possibly could, and they have chosen not to accept our terms.
Habari mbaya ni kwamba Mwamerika amesema kwamba kwake yeye ni habari mbaya kwa sababu matakwa yake hayakukubalika, na akaendelea kusema kwamba habari hizo mbaya za Amerika ni habari mbaya mara mbili ya nchi ya Iran kwa sababu watashambuliwa zaidi walivyokuwa ama zaidi ya tayari walivyoshambuliwa awali, kwa sababu wameonekana kuwa majeuri ama kuonekana kuwa wajeuri. Na Iran nao pia vile vile upande wao nao wakasema kwamba tayari hao waliingia kwenye mazungumzo wakijua itakuwa ngumu sana Mwamerika kukubaliana na matakwa yake. So hao upande wao wa Iran hawajashtuka Mwamerika kukataa matakwa yake ambayo yayataka. Hivyo basi yuko tayari kupambana ili mradi aweze kulinda nchi yake na kulinda amali za nchi yake na kuheshimisha taifa lake la Iran, ikizingatiwa kwamba matakwa makubwa sana na zaidi ambayo Mwamerika alikuwa anayataka kwa nchi ya Iran, ambayo nchi ya Iran ameweza kufyetuka na kusema kwamba kamwe kabisa sitoweza, ni masuala mazima ya kumwambia Mwirani ya kwamba kamwe kabisa asiwezi kutengeneza silaha zozote za kupigana vita za masafa marefu, ikiwemo masuala mazima kama ya nuklia ama kutengeneza vifaa ama kutengeneza mabomu ya nuklia na vile vile pia kutengeneza zile kukuza yani zile ambazo tunaziita kuna vitu ambavyo vinakuzwa kwa minajili ya kutengenezea mabomu ama kuna vitu kwa minajili ya kutengenezea silaha za kivita ambazo Mwamerika alikuwa amesema kwamba Mwiran hapaswi kuwa na vitu kama hivyo, na akasema kwamba vile ambavyo vimesalia yeye kama Mwamerika atavitaka ama anavihitaji aweze kuvichukua aende navyo Amerika. Na vile vile pia amesema kwamba yeye Mwamerika tayari ashaharibu na kubomoa sehemu zote zile ambazo ziko kama maabara ya kutengeneza nuclear. Hivyo basi akamwambia Mwiran ya kwamba kamwe kabisa asiwezi kujaribu siku za mbeleni kutengeneza nuclear, na aape kwa dunia ya kwamba kamwe kabisa hatutengeneza nuclear maisha yake yote, ambapo Mwiran naye pia akakataa swala hilo kwa sababu akamwambia kwamba yeye mwenyewe ambaye anataka mwenzake tayari asitengeneze nuclear, tayari ako na nuclear zaidi ya 500 kwenye nchi yake ambayo ni nchi ya Amerika, ikizingatiwa kwamba Mwamerika yeye ni nchi ambayo ni kubwa, ni nchi ambayo inajulikana kwa superpower, but for real, baada ya kwamba tumeona vitu kama vimetokea hapa katikati, tumeanza kujiuliza mara mbili mbili ya kwamba who is a superpower between America or who is a superpower between North Korea. Tukizungumza masuala ya Russia, tunaanza kufikiria, tunaona kwamba Huenda ikawa hata Mwamerika vile ambavyo tunamdhania kwamba yeye ndio superpower, ikawa hana cha superpower wote, isipokuwa ni vile ambavyo ameprint jina lake kule nje na watu wameanza kuamini ya kwamba ni kweli Mwamerika ni superpower. Lakini kiukweli kabisa akiingia kwenye vita ni dhahiri shahiri kuna vitu ambavyo vinatendeka ambavyo vinakupa picha halisi ya kwamba Mwamerika sio superpower kwa action ama sio superpower kwa vitendo, ni superpower kwa kuongea. Ukifikiria yale maneno ambayo Donald Trump anaweza kuyaongelesha kwa dunia na vitu ambavyo vinatengenezeka duniani kwa sababu ya Mwamerika, utaona kabisa kwamba Mwamerika ako na uwezo wa kuchokoza nchi nyingine na kusababisha dunia nzima iweze kumwabudu yeye ama kumtambua yeye ama kumuona yeye kama kijimungu kidogo. Tukizingatia wakati kama huu ambapo bei ya mafuta ya petrol pamoja na oil imepanda kwa kiasi kikubwa sana, na tukizingatia pia vile vile utenda vituo vya mafuta sehemu nyingine hapa East Africa, especially Nairobi, Mombasa, tayari hapa hapa Kenya ndani ya Dar es Salaam utapata kwamba mafuta vile vituo ambavyo vina mafuta utapata mafuta wanauza kwa bei ya juu sana, bei ya ghali kuliko vile ambavyo yalikuwa. That is one. Second, utapata yale mafuta ambayo yanapatikana pale ni not mafuta ambayo kama tumesema kwamba huenda ikawa kwa bei ya juu, na second, huenda ukapata kuna vituo ambavyo vipo pasi kuwa na mafuta kwa sababu hawajapata ile supply ya mafuta, kwa sababu mafuta yameshuka, na ile mafuta machache ambayo yanapatikana wananunua kwa nchi zingine ambazo mafuta yao ni ghali sana. Na mwenye amesababisha hii kitu sio Muiran kama vile watu ambavyo wanafikiria. Laiti Iran asingepigwa na Mwamerika, basi Muiran asingepiga vile vituo vya mafuta kokote kule. Lakini Muiran alianza kuchokozwa wakati mazungumzo yalikuwa yako kwenye meza yanazungumzwa, Mwamerika akaona mazungumzo hayatosaidia, acha tumpige bomu. Wakampiga bomu, ndio pale ambapo Muiran naye pia vile vile akapiga bomu vile vituo vya majirani zake ambavyo vinatengeneza mafuta pamoja na kuziba mlango bahari kuu wa Bahari Nyekundu ile Red Sea, baada ya kuziba ule mlango ambao unatumika kwa usambazaji wa mafuta kwa kiasi kikubwa sana kwa asilimia 12 kama si 8 dunia nzima, ambapo Mwamerika naye pia baada ya kwamba ule mlango uliweza kufungwa akapata shinikizo kubwa sana kutoka dunia nzima ya kwamba ule mlango anafaa afanye vyovyote atakavyofanya aweze kuzungumza na Muiran ili ule mlango uweze kufunguliwa, kwa sababu hali ni tete kwa baadhi ya nchi. Ndio pale ambapo Mwamerika alishuka chini na kumwambia Muiran ya kwamba tunakuhitaji kwenye meza tuweze kufunga ama kusimamisha vita vyetu hivi kwa takriban wiki 3, ili tuketi kwenye meza tuweze kufanya mazungumzo na tuone jinsi gani ambavyo tutakubaliana ili vita viweze kuisha na ule mlango pale uweze kufungua. Ambapo jaribio la kwanza la mazungumzo ambayo yalifanyika kwa saa 21 yameweza kukamilika leo, na habari ambazo zimeweza kutoka kutokana kwenye yale mazungumzo ni kwamba hakuna maelewano ambayo yametokea pale, ikimaanisha kwamba Muiran anasubiria siku 22, siku 21 ziishe, aangalie juu ya anga yote atakayemlipua naye alipize yale mapigo ambayo yako. Lakini kabla siku 21 hizi ziishe, huenda kukatokea yeyote atakayetokea kwa minajili ya kuhakikisha wawili waweze kupata upatanisho. Ndivyo basi tuseme kwa heri vita ambavyo vilikuwa vimepangwa. So ladies and gentlemen, tuwekeni maombi yetu kwa minajili ya hizi nchi mbili ili mradi ziweze kurudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu kiukweli kabisa sasa hivi wamezorotesha uchumi wa dunia nzima na sio uchumi wa nchi moja wala nchi tofauti tofauti peke yake. Kunazo baadhi ya nchi ambazo wameegemea upande mwingine, lakini kiukweli kabisa sisi kama nchi zetu hizi za mashariki mwa Afrika hapa, nafikiria kwa sasa hatuna nafasi ya kuegemea upande mmoja, kwa sababu ukiangalia nchi kama Amerika ambayo watu wengi sana ndio wameiegemea, utapata kwamba Waamerika pia vile vile Trump anauza mafuta kwa nchi yake, lakini ile bei anayoiuza kwa nchi ya Amerika ni bei ambayo iko juu sana ukilinganisha na bei ambazo zilikuwa tukipata mafuta kutoka nchi za Uarabuni ama nchi ambazo zilikuwa zinapitisha mafuta yake kupitia ile Bahari Nyekundu pale ya Strait of Hormuz. So basi hatuna namna isipokuwa tu kuomba ili mradi hivi vita viweze kuisha, maisha yarudi kama kawaida. So it is what it is, ladies and gentlemen. This guy Chipande, please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.